Na mtazamaji, karibu tuendelee na matangazo haya ya Kiswahili kwenye CitizenExtra. Na kama nilivyokueleza ni kwamba tutakupasha mengi tu ambayo yanajiri katika sehemu mbalimbali za taifa hili, na tunaarifiwa kwamba washikadau wa masala ya fedha kutoka kaunti 6 za Pwani na kaunti 3 za Bonde la Ufa wamekongamana katika kaunti ya Kwale kuzungumzia namna ya kuwahusisha wananchi katika utengenezaji wa bajeti ya serikali za kaunti. Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga alihudhuria kongamano hilo na sasa tunaungana naye atujuze yale yaliyoafikiwa kwenye kongamano hilo.
Asante sana Mwanahamisi Hamadi ukiwa hapo studioni na kujia moja kwa moja kutoka mkahawa wa Jacaranda eneo hili la Diani kaunti ya Kwale, ambapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yamekongamana hapa kuzungumzia masuala ya bajeti na utengenezaji wake. Na kwa sasa naungana moja kwa moja na James Muraguri ambaye ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali Institute of Public Finance, atujuze ni yapi hasa yanaendelea katika eneo hili. Pengine James Muraguri, tuambie ni nini hasa yanayoendelea hapa.
Leo katika hili kongamano tumeleta pamoja mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanajihusisha na mambo ya bajeti. Tumekuja hapa Kwale sababu Kwale County ndio kwa ile county ambayo iko na jopo ambalo kwa saa hii iko, tunaweza sema iko functional. Na sasa hizo makaunti zingine ambazo zimekuja hapa na za jumuiya pia zimekuja kusoma na kusikia success na challenge ambazo jopo la Kwale imepitia na kwa nini haswa wameweza kufanikiwa katika kujihusisha na kuhusishwa na serikali ya kaunti katika utengenezaji wa bajeti.
Tunafahamu kwamba serikali za kaunti wakati wengine zinaanzisha miradi ambao katika maeneo ambapo wenyeji hawahitaji. Tukifanya kwa mfano kama hapa Kwale, unaweza kwamba kaunti inapeleka matingatinga katika wodi zote 20 na pengine wodi zingine hazihitaji.
Katika ugawi wa pesa, zile fedha za serikali ingekuwa na kuna mechanism ambayo iko defined. Tuseme kama ni Tiwi, wodi ya Tiwi wakasema mahitaji yao ndiyo haya, na kama ni Msambweni wakasema mahitaji yetu ndiyo haya. Sasa lakini sio kugawia kila mtu tinga tinga tinga, na labda mwingine yeye hataki tinga tinga chali mashambani kwake tayari, alafu ukampatia tinga tinga.
Haya majopo yanaingilia wapi?
Haya majopo, wale washikadau wasiokuwa wa serikali wakikaa katika lile jopo la CBF linastahili kuwa na governor kama chair na wale mawakili wake pale. Na namba yao lazima iwe sawa na hao washikadau wasio wa serikali. Wale washikadau wasio wa serikali ndio wanastahili wakikaa kwa lile jopo wanaambia serikali, sasa venye unataka kugawa fedha hivi, tukishirikiana na wale watu tuna represent, sababu kuna mtu ana represent wafanyabiashara na kuna mtu ana represent akina mama na walio na uwezo maalum, people living with disabilities. Instead ya kugawa ati kila mtu apate equal share, tunataka iwe equitable, kila mtu kulingana na mahitaji yake. Si kusema sisi wote tuko sawa, hapana, sisi wote tuko sawa.
Asante. Ni hayo tumeyapata kutoka kwa James Muraguri, mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Institute of Public Finance. Ametujuza mengi namna baadhi ya kaunti ambazo bado hazijatengeza majopo yao, na tutaendelea kuwajuza zaidi kuhusiana na masuala ya utengenezaji wa bajeti katika taarifa zetu zinazokuja hapo awali. Ni hayo tu kutoka kwangu, mimi ni Nicky Gitonga.
Na asante sana Nicky Gitonga kwa kutujuza hayo. Mtazamaji, operesheni ya usalama iliyoanzishwa dhidi ya wafugaji haramu katika maeneo ya Baringo na Laikipia imezua mseto wa hisia kutoka kwa wakazi, mashirika ya kijamii na hata serikali. Na huku baadhi ya wakazi wakiunga mkono operesheni hiyo, wengine wanasema kwamba huenda ikawanyanyasa na kuwadhulumu, wakihofia kwamba wanaweza kuumizwa katika operesheni hiyo. Tulizungumza na baadhi yao na haya hapa maoni yao.
Wale wakirudi hawafikii mahali mbuzi imefika ama ng'ombe, wanakuja na tumalizia hapa, na tuna bunduki hapa.
Alikuja kupiga sisi saa kama huu, na akachoma manyumba zetu na akachukua mali zetu.
Sisi hatuyuko maboma, tuko msituni. Unaenda unapata mtu mnyako chini ya miti, tunalala chini, tunakunywa tu maji peke yake, hatuna chochote.
Na mtazamaji, basi kujua mengi kuhusiana na mambo yalivyo katika kaunti hiyo, tuko naye Kendagor Obadia ambaye anawania Ubunge wa eneo bunge la Kapenguria, na mwenzake Gerald Lepario ambaye ni kiongozi wa vijana wa Ilchamus huko Baringo. Kendagor, nataka nianze na wewe unieleze, je, uhasama huu haswa unatokana na nini? Manake si mara ya kwanza watu kushuhudia visa kama hivi vya wizi wa mifugo, watu kupigana na hata mauaji katika eneo hilo. Kisa ni nini?
Asante sana Mwanahamisi. Kwanza hilo ni swali ambalo tumeulizwa miaka na mikaka. Je, uhasama baina ya jamii ya wafugaji unatokana na nini? Ilianza lini? Lakini mimi mwenyewe ukiniuliza ilianza lini, nitakwambia nilizaliwa nikapata bado kuna watu ambao wanafukuzana na ng'ombe hapa na pale, wanajaribu kung'ang'ana hapa na pale, na mambo haya kiini chake maanake sasa iliitisha sisi tuanze kutafuta, je, tuliwapata wakiwa hivi, shida iko wapi? Na tukakuja kugundua jambo moja. Mimi ninajua ya kwamba kila mara uhaba wa rasilimali katika sehemu yoyote ile inawafanya watu kujitafutia wenyewe. Kwa mfano, iwapo huna mali, huna nyasi, huna chakula, huwezi kukimu mahitaji yako, itakufanya ujaribu kutafuta namna ya kujikimu kimaisha. Na mchezo huu kaanza kwa muda mrefu, huku serikali zote zilizopita kuanzia ile ya mkoloni, ikaja ya mzee Kenyatta, ikafika ya Moi, imefika Kibaki, sasa tuko Uhuru Kenyatta, lakini maswala ni yale yale, shida ni ile ile. Sisi ni watu ambao tumetengwa na serikali kwa muda mrefu. Kile ambacho wamekuwa wakifanya tu, wanasema oh, hawa Pokot ni wanapenda kuiba, oh, hawa Waturkana wanauana. Lakini wenyewe serikali yenyewe haijatafuta kujua, je, tatizo hili litakwisha vipi? Kwa hivyo nitakujibu nikwambie, kwa sasa kile ambacho tunashuhudia ni tofauti sana na mambo ambayo tuliyajua zamani. Siku hizi unakuta sasa watu wanaanza kutafuta na miili yao badala ya hata mifugo. Ndio unaona sasa tumeingia sehemu ambazo Wapokot pamoja na Ilchamus walikuwa wazozani zamani, siku hizi sasa imekuwa ni vita. So kuna ukosefu mkubwa sana kutoka kwa serikali, maana hatuna uwepo wa serikali katika maeneo haya ya kuweza kutafuta kiini. Lakini kwetu sisi bado tunajaribu kujikimu na yale ambayo tunaweza, na tukiachwa hivi basi mambo yatakwenda mrama.
Kendagor, nadhani hilo suala la kusema kwamba mmetengwa na serikali hapo bado hujanijibu haswa tatizo ni nini? Manake tunajua kuna maeneo humu nchini serikali hata kufika watu hawamjui hata rais wa taifa ni nani, kutokana na umbali wake na namna serikali na namna rasilimali ambavyo zinagawanywa. Lakini haya, nije kwako Gerald, nieleze, tunaarifiwa kwamba jamii ya Wapokot na Ilchamus wamekuwa wakizozana zozana. Kendagor hapa ametueleza mnapigania rasilimali. Rasilimali hizi hamwezi kukaa chini pengine mkaamua kwamba haya tuzigawanye ili kuweza kutafuta suluhu ya matatizo haya ambayo yamekuwapo kwa muda mrefu?
Asante sana Mwanahamisi Hamadi. Jambo la kwanza ningependa kusema mambo ya usalama katika kaunti la Baringo imekuwa jambo la utata sana. Na pia zimekuwa jambo la changamoto sana kwa sababu jirani zetu wa Pokot kama vile Kendagor alivyosema wamekuwa wakipiga jamii nyingi katika Baringo, Samburu, Laikipia, Turkana na Marakwet. Na changamoto sana ni kwamba jamii wa Pokot wanapenda kusema tumetengwa na serikali. Swali langu ni je, wametengwa na serikali gani? Pokot wamekuwa katika serikali ya Moi, Pokot wamekuwa katika serikali ya Kibaki, Pokot saizi wako kwa serikali na bado wamesema wametengwa na serikali. Swali nyingine ni kwamba Pokot wamekuwa na viongozi katika bungeni, bunge la kitaifa na sasa katika county government. Kuna maendeleo nyingi sana zimekuwa katika maeneo za Pokot. Lakini sasa swali ni je, wanapenda kusingizia kusema ni rasilimali. Hakuna kitu inaitwa rasilimali, ukosefu wa rasilimali. Wapokot wao wanataka kunyang'anya watu ardhi, wao wanataka kunyang'anya watu ng'ombe. Taharuki yanazidi kutanda katika eneo la Baringo. Hivi majuma mawili tumekuwa na mauaji ya kihasama. Watu kutoka Mugutani, wamama wameuliwa, watoto wameuliwa. Katika juzi kama wiki mbili iliyopita, Loruk, mama na mtoto wa siku tatu wamepoteza maisha yao kwa mnajili ya hii mambo ya kusema ni uwizi wa ng'ombe. Mwanahamisi, hakuna kitu naitwa uwizi wa ng'ombe.
Hiyo ni biashara inayoendeleshwa na wanasiasa na viongozi katika jamii ya Pokot.
Naam, Gerald, umezungumza kuhusu biashara na kuna swali ambalo hapa kuna mtu alitaka liulizwe na litakuja kwako Kendagor. Tunaona kwamba katika haya mashambulizi ambayo yameshuhudiwa katika eneo la Baringo, wale wavamizi wamekuwa wakitumia bunduki. Bunduki zile wanazitoa wapi? Na risasi hizo zisizokwisha wanazitoa wapi? Ni nani ambaye anawapatia supply ya hizo bunduki pengine?
Mwanahamisi, kwanza napenda kukosoa, maanake sikujua tutakuja hapa tuanze kulaumiana na ndugu yangu kutoka Ilchamus. Kwanza kabisa kusema kwamba Wapokot ndio wachokozi, kwanza napenda kupinga. Jamii ambayo imeketi katika katikati ya jamii zingine ambazo zina mifugo na wanazozana. Kwanza tuko na adui wengi wanaotuzingira. Katika upande wa Uganda tuna Karamojong, upande ule mwingine tuko na mpaka wale wanaitwa Toposa kutoka nchi jirani. Pia upande huu mwingine tuko na hawa Ilchamus, tuko na Turkana, tuko mpaka sasa na serikali ambaye imejitokeza kuwa adui mwingine mkubwa zaidi. Ukitizama picha hizo za lori na helikopta utashangaa, kwani jamii moja inawezaje kuwa inalengwa namna hii? Na unapolengwa basi hauna la kufanya ila kujikinga, na wakati huo sasa ndio utatumia rungu, panga, chochote ambacho utakipata. Haya, ukiniambia mambo ya silaha, nani ndiye analinda mipaka yetu? Nani anafaa kuchunguza silaha haramu kutoka wapi? Nimeziona zingine hapa Nairobi, majambazi wanapigwa risasi wanazo. Hatujijiuliza wanazitoa wapi. Wakati ambapo ninasema ya kwamba jamii ya Pokot imetengwa, ninasema hivyo kwa sababu uwepo wa serikali hausikiki, hawako. Basi inabidi wale na wakati ambapo una maadui wamekuzingira na hauna serikali, hakuna polisi wa kukulinda pale, utafanya nini? Itabidi ujipange. Kwa hivyo kwa muda mrefu watu wamejipanga.
Lakini Kendagor, kidogo ni kukatize kabla hujaendelea, maanake tunaona kwamba katika maeneo hayo vikosi vya KDF vimetumwa kwenda kudumisha amani, na wamesema kwamba watu wajitokeze wasalimishe zile silaha ambazo wanazimiliki kinyume cha sheria, lakini hatuyaoni hayo.
Na
Ni kwa sababu gani? Na nyinyi ndio mnalia kwamba serikali imewatenga, wakati serikali imefika pale inataka kuzungumza na hakuna mtu ambaye anajitokeza.
tumeuliza serikali kama kwa kweli wako katika operesheni ya kutafuta silaha haramu, huwezi kwenda kuwapiga wamama kama wale uliowaona wakilia hapo kwenye runinga wakisema ya kwamba tunaishi kwenye vichaka. Hawa kina mama hawana bunduki. Hawa wazee ambao wako katika hizi centers ndogo ndogo za kibiashara wako pale, askari wanaingia, manake sasa wanakuwa frustrated, hawawezi kuingia kichakani. Wanaanza kuingilia watu ambao wamekaa katika usalama, wafanye biashara, hata wanafunzi wanapigwa. Sasa wanashindwa. Serikali imekwenda huko kufanya operesheni ya aina gani? Isitoshe, sisi tunajua ya kwamba sheria za Kenya zinaeleza wazi ya kwamba ni jukumu la serikali kulinda mali na maisha ya wananchi wake. Imekuwaje basi wakati huu unapokosa kumkamata mhalifu unataka kumuua ng'ombe? Mnaua wanyama. Na unajua ng'ombe ndio maisha ya Mpokot. Wacha nikueleze. Ng'ombe inasaidia kuzalisha maisha. Ng'ombe inasaidia kuhifadhi maisha ambayo yamezaliwa. Halafu kwa bahati mbaya huyu huyu ng'ombe husababisha vifo. Sasa imekuwaje ukimguza ng'ombe basi hiyo ni kusema jamii yote ya Pokot ifutiliwe mbali, waishe, maanake wakikosa chakula, wakose jinsi ya kujikimu, watakwenda wapi? Yeah. Kwa hivyo kwanza napenda kwanza serikali itutafutie hawa watu ambao walienda kuwaua wanyama. Manake ukiua ng'ombe na umekwenda kutafuta bunduki, ng'ombe yupi hubeba bunduki? Swali langu ndio hilo. Ng'ombe yupi hubeba bunduki?
Wenyewe wanasema kwamba ukimwangazia ama ukimdhuru yule ng'ombe, ukimtisha yule ng'ombe, mwenye ng'ombe atajitokeza. Maanake na inasemekana kwamba wale wenye kutekeleza wizi huo wa mifugo huo wamejificha kando, wanaanza kupitisha ng'ombe. Ng'ombe mmoja akijeruhiwa ndo na wao wanasikia uchungu, sasa wanatoka.
Mwanahamisi, wamefanya kazi hiyo kwa wiki kadhaa sasa. Napenda kuuliza bunduki ngapi walizipata kwa kuwaua hao mifugo? Ama wahalifu wangapi walijitokeza na kusema sisi ndio hawa, manake mmeua mifugo tumejitokeza. Kile ambacho kitafanyika, na mtu asilaumu mtu hapa, kile ambacho kitafanyika ni kwamba itafika wakati wa Pokot watasema tunajikinga sasa, hawa mifugo ni maisha yetu, Haina haja tungoje tufe polepole njaa. Kifo cha polepole ni mbovu.
Lakini mna viongozi ambao pia wako serikalini, kwa nini wasiweze kupeleka masala haya, tetesi hizo zenu kule mbele na zikashughulikiwa ipasavyo?
Mwanahamisi wanafahamu, wamekuja huko, rais mwenyewe amefika, naibu wa rais amefika. Kile ambacho wamekuja kusema, wametoa kitu to shoot to kill order. Unamua nani? Kwani mhalifu anataji ama kuna chanjo amewekwa usoni, utajua yule ni mhalifu, yule si mhalifu? Manake wale watu wetu unajua vile wanavaa ni kama sare. Sasa utakwenda kuwaua tu watu na kuumiza wananchi. Angalia wale wamama jinsi wanalia. Malori haya unayoona yanateremka kwenda Pokot, helicopters mpaka Z9 ambaye niliiona huko Somalia ndio inakuja kupigana na wananchi wa Kenya. Hii ni kitendo cha aibu, ni serikali kushindwa na haitaweza kufanya kazi hii ya amani kama hii ndio mbinu itakuwa ikitumiwa. Kuna mambo ambaye wacha niseme kitu.
Sasa kidogo
Kuna mambo ambayo yalifanyika.
tumpatie Gerald na yeye azungumze, maanake Gerald yeye cheo chake ama wadhifa wake yeye anajiita kwamba ni kiongozi wa vijana. Kendagor ametueleza kwamba watu wanapokuwa na kuinukia katika maeneo yale wamekuwa wakikuta ule mzozo. Wewe kama kiongozi wa vijana, pengine unadhani ni kitu gani ambacho kinastahili kufanywa ama ni mikakati ipi ambayo wewe unaipendekeza ifanywe kuweza kutatua matatizo haya ambayo amekuwa tangu jadi?
Kwanza kabisa ningependa kusema ndugu yangu hapa Kendagor Obadia, natofautiana naye kidogo kwa sababu mimi kama jamii wa Ilchamus pale Baringo tumeweza kupata shida kubwa sana kutokana na uhasama wa jamii wa Pokot. Ningependa kuuliza Kendagor Obadia, ni jamii gani katika bonde la Ufa sinapiga na kuua na kuiba ng'ombe ya majirani kama si wa Pokot peke yake? Pokot wanaenda kuua Turkana, Pokot wanaua Samburu, Pokot wanaua Marakwet, wanaua Ilchamus. Ni jamii gani? Ni jamii gani? Na nataka eleze wa Kenya ni jamii gani ndio wanapenda kusababisha uhasama katika bonde la Ufa. Mimi kama kiongozi wa vijana kutoka jamii Ilchamus, sisi kama Ilchamus tunaunga serikali mkono. Sisi kama Ilchamus, wa jamii wa Pokot wametupiga kutoka Rugus, Mugutani, Kiserian mpaka sasa tuko na kambi ya kwa kimombo tunaita IDPs. Wamama wanalala misituni, watoto wanalala msituni, wanalala na wanyama kwa sababu ya Pokot. Ukiangazia zaidi, ukiangalia jamii ya Pokot, jamii ya Pokot wanapiga pia serikali. Mwenzangu hapa anasema anasikitika kuona malori, mahelikopta. Ni kweli kwa sababu jamii ya Pokot wanapiga polisi. Serikali ikitia maanani kwenda kulete utengamano na amani katika bonde la Ufa, Wapokot, warani wa Pokot wanapiga polisi. Juzi hivi majuzi wamechoma lori ya AP.
Sasa suluhu iko wapi ama suluhu itatoka wapi?
Suluhu ni kwamba Mwanahamisi, serikali inyang'anye watu silaha haramu.
Watu kina nani? Ni nyinyi Ilchamus, ni Pokot, ni kina nani?
Pokot, Turkana, Marakwet, hata Ilchamus, watu wanyang'anye silaha, ndipo ndio tutaweza kupata amani katika bonde la Ufa.
Mwanahamisi
Kendagor, wewe unataka uongozi wa eneo la Kapenguria.
naam.
Je, wewe kama kiongozi, iwapo utapata fursa ya kwenda kupata uongozi, vita hivi tuseme ndio itakuwa vimefikia tamati ama na wewe utaingia katika msururu huo huo wa viongozi wa kutoka enzi za Kenyatta mpaka tulipofika sasa?
Mwanahamisi, siwezi kuwa kiongozi ya watu waliokufa. Siwezi kuwa kiongozi ya maiti. Siwezi kuwa kiongozi wa watu fukara ambao hawana mifugo, manake serikali imegeuka kuwa wahalifu. Wao ndio wanaharibu mali badala ya kuwalinda. Wacha niseme hivi, kile ambacho ni azimio langu, huyu ndugu yangu Gerard amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Tumekaa naye, tuna uhusiano wa karibu na yeye, hatujawahi pigana eti kwa sababu yeye ni Ilchamus na mimi ni Pokot. Kile ambacho tunataka na ombi la kila mtu ni kuwe na amani katika mipaka yetu na majirani wetu ambao ni Turkana, ambao ni Samburu, ambao ni Ilchamus, ambao ni Wamarakwet, ambao ni Karamojong, ambaye tumefaulu. Wacha nikwambie, kama kuna amani ishapatikana ni ile tulifanya wakati ya Wapokot na wale jirani kutoka Uganda wanaitwa Karamojong. Hiyo tulifanya pamoja na serikali ya Museveni, na naomba hii serikali badala ya kupiga kifua kila wakati na mahelikopta yao, waende kwa Museveni hapa ng'ambo, wajaribu kuuliza Museveni, ulifanyaje ndio amani ikarejea?
Na tulifanya disarmament ya upole.
Sawa sawa.
Hatutaki umiliki wa silaha hatari na hatutaki unyanyasaji. Wacha niseme hivi kwanza, kile ambacho napenda kumaliza nikitaka kuuliza serikali kwanza, nataka wale ambao waliwaua mifugo wetu washtakiwe mara moja, maanake ni uhalifu.
Tuna muda ndio hauko nasi. Nusu dakika.
La sivyo, sasa tunataka hata sisi pia tutoe shoot to kill order kwa yeyote ambaye atapatikana akiua ng'ombe au mifugo, na tunataka wale askari wetu wa akiba watusaidie katika hapo sana, maanake sasa itabidi tujipange kulinda wanyama wetu, kwa sababu hiyo ndio uhai wetu kama Wapokot.
Sawa, yote 9 nafikiri 10 ni amani iweze kudumu katika eneo la Baringo. Na mtazamaji, iwapo wewe unatutazama kutoka kaunti hiyo ya Baringo, katika eneo hilo la Baringo, wewe ndiyo ambaye una kura ya kuweza kumchagua yule ambaye unadhani kwamba ataweza kuleta mabadiliko katika eneo hilo. Tusidanganywe na vijisenti vidogo vidogo, tusidanganywe na ushawishi wa wanasiasa ambao pengine unadhani huyu amekuwepo kwa muda mrefu. Angalia ni nani ambaye ataweza kuhitaji ama kudeserve ile kura yako. Basi mtazamaji, ningependa kuendelea mbele, lakini namuona mwenzangu Fred Indimuli pale yuko tayari kuingia studio, ananiambia ni wakati wa Kiingereza. Ningependa kuzisoma lakini ananiambia hapana, nimejitayarisha mimi. Haya basi, mimi nitakomea hapo kwa leo. Nimekuwa na Kendagor Obadia ambaye anawania kiti cha eneo bunge la Kapenguria na Gerard Lepario ambaye ni kiongozi wa vijana wa Ilchamus. Kufikia hapo basi hatuna la ziada ila kusema tu shukran sana kwa muda wako. Mimi na wewe tutakutana saa 10 kwenye Citizen alasiri. Kwa heri kwa sasa.